Naam, tumeshuhudia ni NBC Premier League ambapo Simba Sport Club leo hii amevuna alama zote tatu mbele ya wagosi wa Kaya Coastal Union pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Magoli yote ya Simba tunakuchambulia hapa Tubone Media, lakini kubwa kuliko ni goli la pili la beki wakati wa Simba Sport Club Olivier Toure ambaye amefunga goli la pili, lakini goli hilo limekuwa na utata, lakini hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kuchambua goli hilo. Je, lilikuwa ni offside ama ilikuwa ni onside? Yote utayapata hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo zaidi utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo tumeshuhudia mchezo wa NBC Premier League ambao ulikuwa unawakutanisha Simba Sport Club dhidi ya wagosi wa Kaya, ambapo tumeona Simba Sport Club wameibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya wagosi wa Kaya. Goli la kwanza ambalo limefungwa na Selemani Mwalimu, striker wa Simba Sport Club, lakini goli la pili limefungwa na beki wa Simba Sport Club Olivier Toure. Sasa hili goli la Olivier Toure bwana limeleta utata miongoni mwa wachezaji wa Coastal Union wakidai kwamba Olivier Toure alikuwa kwenye eneo la offside, lakini hapa ukianza kuangalia mpira wa kona ambao ulichongwa na Clatous Chota Chama ambaye alipiga pasi fupi kwenda kwa Neo Maema, lakini Neo Maema anajaza mpira katikati, lakini ukianza kuangalia beki wa mwisho kabisa kutoka kwenye eneo la offside ni beki wa Coastal Union, huyo ambaye amevalia jezi nyeupe ndiye ambaye alikuwa beki wa mwisho kutoka kwenye eneo hilo. Hivyo basi beki huyu wa mwisho wa Coastal Union anamuweka Olivier Toure kuwa onside, yani kuwa katika position sahihi kabisa, kwa maana ukianza kuangalia beki huyo ndiye ambaye amevunja offside na Olivier Toure anakuwa ni onside. Ukianza kuangalia Olivier Toure anapokea mpira wa pasi nzuri kutoka kwa Neo Maema na anaukwamisha wavuni. Hivyo basi goli hili ni goli halali la wekundu wa Msimbazi. Olivier Toure yupo kabisa onside na sio offside kama wachezaji na mashabiki ambao walikuwa wanashuhudia mechi hii wanadhani ni offside, lakini mpira ule wa Olivier Toure ulikuwa ni onside na goli hili ndilo ambalo limetosha kabisa kuwapa ushindi wa alama 3 mbele ya Coastal Union wagosi wa Kaya. Mchezo unaofuata wa NBC Premier League unawakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Azam FC na hii ni Mzizima Dabi, lakini yote tutakuletea hapa Tubone Media ili usipitwe na content kali kutoka kwetu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.